Sana watu wa Lampshine. Naomba sasa kabisa kabisa niwafundishe protocol mpya ya ibada. Siko tayari kujifunza?
Amen.
Tunajifunza kila siku. Mimi nawafundisha protocol mpya. Sio mpya sachi. Sasa naomba tusimame. Mchungaji anapokuwa mnamkaribisha hapa, hatakiwi mtu yeyote, anatakiwa amekaa. Sawa jamani? Mchungaji ni zaidi ya rais. Mchungaji ni zaidi ya mbunge. Amen. Hatusimami kwa ajili yao, tunasimama kwa ajili ya Mungu. Na of course protocol za majeshi na vitu mbalimbali wamevikopi tu toka mbinguni. Huo ndio ukweli. Wamevikopi. Mungu ni mtu wa utaratibu na protocol sana. Kwa hiyo mara zote wachungaji wetu wanaweza wenyewe wasiseme, mimi nasema kwa sababu sina maslahi yoyote na wewe. Jamani, amina. Nikipiga hapa naondoka. Jamani, amina. Kwa mimi ni mtu sahihi kabisa kukwambia. Kwa pastor kama hajakwambia kaa usikae. Mchungaji anapokuwa anakuja tu, wewe unayesimamia ibada hapa na unakuwa kabisa very serious. Before I welcome the pastor, let us stand up. Alafu ndio unaanza, it is my honor to welcome. Na usiseme tu our pastor, ongea vizuri bana. To welcome our dear, our lovely, the powerful. Kama ni man of God, kama ni woman of God. Ndio sasa mna clap the hands. Why? Because in our services sometimes we have some guests are visiting our service. We need to present well our pastors. Do you get me clearly? Jamani, do you get me clearly?
Yes.
So make sure that you give the honor to the pastor. Ile kabisa anayostahili. Na sijasema mfanyi, ila tu nimesema kwa utamaduni kape. Kwani kabaya haka jamani? Mara mkawi maneno nyinyi, oh, mchungaji hana utaratibu, anakuja hapa anaanza kutukosoa kosoa, hana hekima kabisa. Ah bana wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kisha mwalika pasta. Sasa pasta atajua kukalishe au asikukalishe. Wanaoruhusiwa kukaa chini ni watu aina mbili tu. Ni wazee wa umri mkubwa, hatuwezi kuwasimamisha. Ni wenye mimba kuanzia miezi 8. Sijui na mimba miezi 2, katoto kanaanza kutembea kwa mbali, wewe tulia tusimama tu mtumishi wa Bwana. Jamani, amina. Mimba kabisa miezi 8 tunaiona, maana miezi 8 haifichiki. Tunaiona. Aidha ni mgonjwa kabisa kabisa wa miguu, ndio unasema wewe unaweza kukaa tu na wewe. Lakini mchungaji anasimama, mtafikiri tumefumaniwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Si tumeelewa? Jamaa, si tumeelewa? Jamaa, si tumeelewa? Kwani pagumu hapo watu wa Mungu? Si parahisi eh? Mgongee Yesu makofi ya heshima. Ah, asante sana. Unaweza kuongeza kidogo dude yake? Unaweza? Ubarikiwe mtu wa Mungu. Asanteni sana mimi. My God. Mtanisamehe mchungaji na mambo mengi huyu. Mtanisamehe. Kama nilivyonitambulisha pastor, mimi naitwa mchungaji. Majina yangu ni mengi kidogo, yavumilieni, hayaokoi. Ila tuniliyakuta na mimi. Jamani, amina. Naitwa Saiko, sio Seiko. Nilipewa na baba yangu. Na alinipa Saiko kabisa, linatokana na saa kabisa. Kabisa. Babangu alinisimulia nilipozaliwa, nilizaliwa naumwa. Alafu babangu mimi alikuwa ni dereva magari makubwa. Alidondosha gari la watu, sijui ni Malawi, sijui ni Kongo, akakimbia akawa anatafutwa. Anakuja nyumbani hamna pesa na mimi nimezaliwa. Kitu cha thamani alichokuwa nacho yule dereva yule ni saa aina, akaiuza kwa hasara miaka ile ya 70 na kitu, ikamuuma. Wakati hajielewi, tafuta jina nikatandikwa Saiko. Jamani, amina. Mpaka leo naitwa nani? Very simple. Nilipookoka sikuona cha kulibadilisha, nikaona tu limetulia na linampa Mungu nini? Utukufu. Jamani, amina. Sheyo Mwajongwa Mnyangera Mwangopa ndio majina yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni ndugu zenu, natokea Sinza, na kipekee sana kiukweli kwa sijui kanisa lenu linafananaje. Kwa hiyo nimekuja kwa imani sana. Yaani kwa sijui zaidi na anasema nifahamu hata simisi hata sijui niiteje. Inawezekana anachosema ni kweli. Nimehubiri sana kwa Pastor Dondo hata mwaka huu naendaga mara kwa mara. Lakini nimekuwa nao kwa muda sasa. Ninachoweza kusema kwa wachungaji hawa, mnatakiwa mjue nyewe watu wa Lampshine, you have the good pastors. Hilo lazima mjue. Yaani hata wewe ambaye hujapiga makofi, yaani hata wewe ambaye hujapiga makofi, lazima ujue kwamba mna wachungaji gani wazuri. Ni watu watulivu. Unanielewa jamani? Ni watu wenye hekima nyingi. Ni watu wanapenda vitu ambavyo ni very excellent. Nilipokuja nikaona na ukumbi huu nikasema ndio maana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa ukijua hilo, lazima ufanye mambo matatu kabla sijaanza kuhubiri. Jambo la kwanza, usalama wa kondoo ni nani jamani? Asiye kudanganya mtu. Acha hizo injili zenu za kwenye TV, za kwenye Facebook, wahubiri wahubiri huko na wahubiri wa ajabu ajabu wengi sana. Wengi wa vituko nani. Lakini ukweli ni kwamba wewe bila mchungaji huwezi ukasurvive. Unanielewa? Mchungaji akipigwa utajikuta tu ghafla binivu huko kwenye baa unakunywa pombe. Ikikukosa kosa utashangaa, utakaa, nisamehe. Utajikuta tu kwenye imani za ajabu ajabu, unapiga mafuta, unakula keki, maputo ya upako, unabeba nyoka za upako, utajikuta huko. Sasa kwa usalama wa kiroho chako unaombea pastors wetu hawa. Jamani, amen. Ukiwaombea unakuwa salama katika jina la Yesu. Ungapi amenielewa? Unakuwa salama ukiwaombea. Namba 2, ni ukweli usiopingika kwamba hawa wachungaji wanahitaji kusapotiwa sana. Hivi naelewa jamani? Jamaa tunaelewana?
Amen.
Ni vile tu unaona muda wangu utakuwa limited kidogo, hata ameniambia kama muda wangu hivyo, lakini utakuwa limited. Lakini ukweli ni jukumu lenu bila kuangalia hali zao. Muhakikishe wachungaji pamoja na mambo mbalimbali wana chakula nyumbani. Ni jukumu lenu viongozi wa idara. Na Mungu akinipa neema nikirudi siku nyingine, huwa nawaitaga hapa mbele na wauliza, lini mlitembelea nyumbani kwa mchungaji? Kwa sababu tuna wachungaji wetu wengi, sio tu wa TAG, wengi wa Kipentekoste, sio tu wa Kipentekoste, hata wa dini wanatia huruma sana. Unaweza kukuta wao wanajipigania, maisha yanaendelea, ninyi hamjui chochote. Mnanielewa? Yaani kuna vitu usipotoa mchungaji wako akala, mwanangu utoboi. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni mdomo wa nani? Sema mdomo wa Mungu. Inawezekana injili ikawa ni ngeni sana kwako, lakini jukumu lako ninyi viongozi kuhakikisha pastor tunasimama naye. Moja ni kwa ajili ya mahitaji yao ya wapi jamani? Hebu tuseme nyumbani. Na nyumbani kwao, hebu viongozi wa idara nyosha mkono kama wapo. Idara yoyote, wewe si idara ya watoto, sijui CAZ, sijui WK. Hebu mje hapa mniangalie, niwape maelekezo. Mimi nawapa maelekezo tu. Leo siwaulizi, nawapa maelekezo. Mzee wa kanisa njoo tu. Jamani, hivi mliobaki kwenye mbona kuna watu mko kwenye video naona kabisa hamjaoa. Alafu nyewe mnapenda wazee 24 na masa wazee 24 wakati hamna hamjaoa. Baba ingilia kati. Kuna wengine kweli nawasamehe, lakini kuna wengine inabidi niwalambe fimbo 7. Mtaonyesha wake zenu mkishaoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, wangapi tumechumbia? Nyosha mkono juu.
Mtumishi. Japo inanigharimu sana kutoka Jumapili, huwa inanigharimu kweli kweli, lakini hii ni heshima mmenipa na washukuru sana. Mimi najua mmekutana wachungaji wengi na vijana mnao wengi wako vizuri. Asanteni kwa nafasi. Jambo la pili, kiukweli jambo lililowapata lilikuwa ni jambo gumu la kufiwa na mama yenu. Naomba nitoe pole kwenu na kwa kanisa. Pole na safari mliokuwa nayo kwenda kule Arusha, naamini Mungu amewatia nguvu. Pole sana Pastor Mawere pamoja na mama. Mungu awatie nguvu, aendelee kuwafariji. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Natambua kwamba hapa ni mara yenu ya kwanza kuabudu, lakini naomba niwaambieni hapa ni mahali pazuri. Na kwa taarifa yenu, Dar es Salaam hakuna umbali. Ukiona wewe unasema ni mbali, ujue kiroho chako kishaanza kuwa kibovu. Mimi nimeona watu wanakaa Kibaha, wanasali Kinondoni, wanakaa Mbagala, wanasali Kibaha. Nimeona mimi na mshirika anatoka Mkuranga. Sasa sio Mkuranga, kuna mahali unapoenda njia ya Mtwara unapata kiwanda kimoja cha marumaru na vioo kiko kushoto. Kutoka pale ufike huko kushoto na kukwenda, yani pale ndio unashuka, kwa kuendesha gari ni nusu saa kufika. Lakini mshirika kila siku Jumapili yupo kanisani, lakini kazi anafanya huko ni mwalimu mkuu. Mnanielewa jamani? Nini nataka kusema? Dar es Salaam hapana umbali, na hasa ukielewa maana ya madhabahu ni nini, na hatuabudu mahali kwa sababu ni karibu. Hiyo naomba muelewe, hatuabudu mahali kwa sababu ni karibu. Tunachofuata ni mahali pahala ambapo Mungu ameniongoza kwamba hiyo ndio madhabahu yangu. Mmenielewa jamani? Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo unakaa Kibaha, unakaa Kigamboni, unakaa kokote, as long as sasa tuko hapa, fanya bidii, hata kama ni katikati ya wiki njoo. Jumapili njoo. Kwa nini tunakuja hapa? Kwa sasa Mungu ndiye ameweka madhabahu yetu hapa. Mnanielewa jamani? Tuache vyovyote vile, fanya hivyo, na usikae nyumbani tu kwa sababu huna nauli. No, njoo ibadani, jitahidi. Sisi wenzao zamani, ukiwa huna nauli unaweza kuongea na washikaji, kwa sababu siombi nauli kila siku, mara moja na kwama. Na kuishiwa hela ni kawaida tu. Hata sasa hivi mbona naishiwaga? Kwani kuna la ajabu? Hata sasa hivi naishiwa. Kuna wakati tuna pesa, kuna wakati zimepungua. Tunachokazana kutafuta mpunga. Kwa hiyo hapa naomba niseme kabisa ni mahali pazuri tena pa baraka. Tuwakaribishe watu wengine, tuweke vision kubwa. Hii ndiyo madhabahu yetu katika jina la Yesu. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Nisaidie kumwambia mwenzako, wewe hii ndio madhabahu yako. Ukiona mtu akwambii hama. Ukiona tu mtu akwambii hama, ukiona mtu aongei chochote kwenye ibada, ana mambo matatu. Mmoja akatuma kutuharibia ibada. Hilo ni jambo la kwanza. Amen. Kwani tuna ugomvi? Kama umekaa na mtu na bifu naye hama, vitu viko vingi. Mwambie hata rafiki yako, hii ni madhabahu yako.
Hii ni madhabahu yako.
Wekeza nguvu hapa.
Wekeza nguvu hapa.
Wekeza maono hapa.
Wekeza maono hapa.
Wekeza moyo hapa.
Wekeza moyo hapa.
Mgonge Yesu makofi. Sasa naomba tu kwa leo, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani sana, ni muda wangu uniruhusu sana, labda Mungu akitupa wakati mwingine. Nilitamani nizungumze kidogo mambo ya madhabahu na nilitamani sana nizungumze maisha ya Abrahamu. Lakini andika hivyo hivyo, andika, lakini ninachotaka kwenda, nataka tuzungumze kidogo kwenye maisha ya Abrahamu. Andika tu kwa ufupi, Nguvu ya madhabahu. Andika tu nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Andika tu nguvu ya madhabahu, andika tu. Andika nguvu ya madhabahu. Alafu baada ya kuandika nguvu ya madhabahu, andika maandiko mawili haya kwa haraka. Sitakaa sana kwenye somo hilo. Sitakaa sana kwenye somo hilo. Na andika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 20 mpaka 40. Utakutana na habari za Elia hapo. Andiko la pili, andika Mwanzo 12 mstari wa kwanza. 12 mstari wa kwanza. Mstari wa 12 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Nitafafanua tu, naenda kwa haraka, lakini natamani kwa haraka kidogo niseme vile vitu natamani, lakini angalau nisianzie katikati. Na andiko lingine kwa maana ya huu mwanzo, ya mwanzo huu nilionao. Amina watu wa Mungu. Jamani, amina watu wa Mungu. Niandikie kitabu cha Mwanzo tena. Kitabu cha Mwanzo kwa haraka kidogo. Ile sura ya 8. Sura ya 8 tanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22 tutasoma. Nitamani tunisome maandiko machache. Na Bwana alibariki neno lake. Jamani, Bwana alibariki neno lake. Kwa haraka tu, kwa hiyo unaandika, nimefurahi sana watu wengi mnaandika. Madhabahu maana yake nini? Madhabahu ina tafsiri za aina mbili. Ina tafsiri ya kwanza kwa maana ya Agano la Kale. Tafsiri ya pili ni Agano Jipya, zingine zinaendana, zingine tofauti kidogo. Lakini hata niandike za jumla. Namba moja, madhabahu namba moja ni mahali pa ibada. Namba moja, madhabahu. Tunaposema madhabahu, yani hapa hivi tumekuja leo hapa. Hapa ni mahali pa nini jamani? Pa ibada. Na kwa nini nasema mahali pa ibada? Waebrania wanatumia neno mazbak. Ila kama unaandika, andika M H, no, M A Z alafu C H, mazbach. Au ndio wenye neno lao Waebrania, mazbach. Wanamaanisha vitu vifuatavyo. Namba moja, ndio hiyo wanamaanisha ni mahali pa nini? Wanamaanisha ni mahali pa ibada. Namba mbili, ni mahali pa kutolea kafara kwa ajili ya kufanikisha mambo fulani. Zamani kwenye Agano la Kale kuna mambo hayo. Ni kama vile Yesu alivyotolea kwa ajili yetu, mahali pa kafara. Lakini namba tatu, madhabahu ni mahali pa, tunasema pa kutolea sadaka. Yaani Waebrania alikuwa hawezi kutoa sadaka yake mahali pengine isipokuwa kwenye madhabahu yake. Utamuona Nuhu, utamuona Abrahamu, utamuona Daudi, utamuona Elia na wengineo walifanya hivyo. Kweli, kwa wanamaanisha madhabahuni ni mahali pa sadaka. Tunaelewa watu wa Mungu? Natoa tu ufafanuzi kidogo. Ni mahali pa ibada. Ni mahali pa kutolea sadaka. Amen. Lakini namba ya mwisho ya Agano Jipya naipenda kidogo. Ya Agano Jipya tunasema ni mahali pa utumishi wetu kwa Mungu, kufa na kupona.
Agano Jipya unaposema madhabahuni zote hizo zina apply, lakini ni mahali ambapo sisi tunaonyesha utumishi wetu kwa Mungu. If you are serve and you are not serving God, my friend, you have died automatic. Yaani wewe una kifo cha moja kwa moja. Yaani unaishi lakini umekufa. Yaani umeokoka alafu mtumikie nani? Sasa kwa nini mahali pa utumishi pa kufa na kupona madhabahuni petu? Kwa nini? Andika vitu vifuatavyo. Namba 1. Na msikizeni watu wa Lampshine. Usije kanisani bila Biblia. Mnanielewa? Usije kanisani bila nini? Tusizinguane maisha yenyewe mafupi haya. Hapo hujaja matembezini mwanangu. Hapo umekuja kwenye ibada. Beba neno kabisa kama alivyobeba huyu mwamba hili hapa. Na ununue hata kwa hela yako. Sasa wengine tukiongea hivi, oh, yule baba mkali. Sasa mimi niwachekea mbebi Biblia nicheke. Twende mbele nini wapi? Kweli mbebi Biblia jamani, nakuja kama matembezini hapa. Basi mimi heri niwe mkali afu baba yenu atakuwa mama yenu atakuwa baba yenu atakuja kuwatuliza baadaye. Sema amina.
Amen.
Lakini beba Biblia hapa sio matembezini bana, msituzingue. Na nyie vijana wa kisasa ndio mnatuzingua sana. Mnashika masimu ya milioni 2, milioni 1.5, huna Biblia shilingi 50,000 20. Shame on you. Mnataka kila saa tuje tu please, oh dear brothers and sisters, please may you buy your Bible. Wewe nunua Biblia. Usituzingue. Jamani, amina.
Amen.
Hakuna cha dear brothers and sisters. Yaani napenda sana. Ah, yule baba anaongea sana, mbona anakaa mkali mkali. Hamna, nunua Biblia. Wangapi wameelewa?
Amen.
Wangapi wameelewa?
Amen.
Tena ningekuwa nimeamka vizuri leo, simu yako ningeichukua, ningeijumlisha, alafu hela ningekupa ukanunue Biblia. Ungetia akiba. Shukuru Mungu leo nimeamka vizuri. Sema amina. Jamani sema amina.
Amen.
Jamani sema amina.
Amen.
Yaani hiyo simu yako mwanangu ningeichukua, hata kama kitochi ningekipiga bei hapa fasta. Alafu ningekupa hiyo hela yako. Ingine kula, hata kama ni simu ya macho matatu, hata nikiuza kwa hasara ya 400,000. Nakupa 350,000, 50,000 Bible. Sema amina.
Amen.
Jamaa, huwezi kuwa Mkristo hapo unasema, yaani sawa sawa unasema mwanafunzi unaenda shule bila madaftari, unaenda shule bila peni. Mwanafunzi wa aina gani? Unasomaje? Mwanafunzi yoyote ambaye anaenda chuo habebi mahali pa kuandika, huyo lazima disco. Nunua Biblia. Unapokuja kanisani, beba Biblia yako, namba 1. Lakini namba 2, hakikisha una mahali pa kuandika. Hivyo ndivyo hivi ni vifaa vya ibada jamani. Namba 2, uwe na mahali pa nini jamani?
Akuandika.
Uwe na mahali pa kuandika. Dada mmoja hana nguo, kana ruka ruka tu pale namna hiyo. Nikasema huyu dada jamani, nikasema dada shida shida, sijakuita. Yaani nafungua kabisa, nimefungua sehemu ya neno. Kaka amekuja kadada, hakana nguo, kana cheza cheza tu pale. Alafu bahati mbaya nimefungua, ningekuwa peke yangu. Nimefungua nafungua kwa haraka, tunasema hivyo ni vifaa vya ibada. Lakini ukishabeba peni, namba 4, beba sadaka aina kama 3, 4, 5, kwa sababu hujui Mungu atataka nini. Napenda sana wana wa Israeli walipokuwa wamemwambia Farao, wanasema Farao, tunataka tukamfanyie Mungu ibada. Farao akasema, mtaacha hapa ng'ombe zenu na watoto wenu. Akaambia, sikiliza Farao, hatuwezi kuacha watoto wala ng'ombe, maana tunataka pia tukamfanyie Mungu ibada ya utoaji katika jina la Yesu. Wewe kwa maana ndio kama Farao, koko tuna nini? Koko tunaenda nazo, ng'ombe tunaenda nazo, watoto tunaenda nazo. Kwa nini? Akasema hatujui huyo Mungu atatuambia tutoe nini. Kwa mfano mmekuja leo, hata mimi sikujua kama nimesema nini. Mimi sikujua. Lakini Bwana amesema hapa hapa. Na kuna lingine nimejizuia tu hapa. Ombeni Mungu asiendelee kusema. Mmenielewa nini? Ombeni Mungu Sema. Msijizime data hapa. Hapa vyombo hamna. Msijizime data. Na msitegemee kuna mtu atawanunulia. Ufalme wa Mungu tunaujenga sisi wenyewe. Zile mentality za kusubiria tu wazungu waje wajenge ufalme wa Mungu zishaisha. Na matokeo yake sasa wazungu wanabarikiwa, wanakaa miaka mingi, hawafi haraka kwa sababu walitoa tukavitumia. Wanaishi siku nyingi. Nenda Ulaya, una vibibi vina miaka 120, vina nguvu, vinaendelea. Njoo Bongo miaka 45 kwenda na bodaboda. Umepanda bodaboda yako unashangaa, umepanda dereva mwenyewe mlevi, anaona lori, na mwingine anavuta bangi, anaona kama vile nani kuna mwewe anakuja. Baada ya kuwepo lori na kuingiza chini ya lori. Kuja kuna watu wanabakiza kama unaona kabisa mtu ameelewa boda boda, umekomaa tu mgongoni kwako. Taratibu, shuka. Maisha yako ni ya muhimu kuliko buku. Jamani sema amina. Jamani sema amina. Jamani sema amina. Wazungu wanabarikiwa. Na mimi sikudanganya, mtu anayetoa huwezi kubaki vile vile. Tusidanganyane. Mtu anayetoa huwezi kubaki vile vile. Kwa hiyo ndio mambo muhimu. Sadaka unaweka unazitenga aina tatu. Usiache hela nyumbani afu unakuja ibadani, huna adabu. Beba pesa. Kama asipohitajika utarudi nazo. Zikihitajika ni kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu tuko hapa hela zetu si wenyewe ni kwa ajili ya ufalme. Na mamwambo aliondoka na ng'ombe, hatujui Mungu atataka nini. Sema amina. Kama hujabarikiwa no problem, haina shida. Tunafanya kwa ajili ya Bwana. Tuseme amina kubwa.
Amen.
Wewe sema amina nzito. Amen. Wewe sema amina yenye ushuhuda. Amen. Usikae kama umeachwa na daladala. Kuwa very serious. Kuna mtu anasema yuko kwenye ibada huyu, anachapa mdomo. Anashindwa kuelewa. Unaweza kuona kama amekula au hajala. Yuko kwenye mfumo masaa 24, unashindwa kuelewa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo beba tenzi, kwa sababu sometimes principal tuimbisha hapa. Beba uzima, nyimbo za Matere. Unaweza kubeba hata tenzi basi ukishindwa kabisa. Unaweza kidogo beba nyimbo za Injili zinapakaa kwenye mkoba. Alafu unaweza kukumbuka lipstick, unaweza kuweka Biblia yako na vitu vingine. Basi mkoba unakuwa umekamilika. Unaenda wapi? Kanisani. So unakuja tu na tumbo lako hapo. Ueleweki step zenyewe, hujui kucheza, unatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Tucheze, twende step tucheze hivi. Sasa madhabahu. Sasa namba B kwa namba A. Lakini bado kabla sijamaliza, ningesema uliokolewa yako mambo machache. Namba moja, kusudi Mungu akukuokoe kwa hasara. Hilo lazima uelewe. Ndio maana wagonjwa wanaokoka hatuna haja nao sana. Kwa nini? Hawana impact kwenye ufalme. Wanataka waombe sala ya toba faster aende mbinguni. Hana issue. Na usiombe kukutana na mhubiri mwenye jeuri kama mimi. Siku moja nilikuwa nashuhudia Sinza. Kuna dada mmoja kwa misira, sio sijui 2000 na ngapi. Dada amepanda hewani. Walimpa kalavo 4 fulani kama mlango mmoja, ndio zawadi yake. Kwa hiyo akawa anaona watu wote kama sio yani kalavo 4 kale, yani yule dada wamemzawadia. Sasa bahati mbaya tukijua anakaa pale, Hamadi tumeenda kushuhudia pale. Ametoka amevaa kagauni kaka akaeleweki kagauni kale. Kako humu. Mna shida gani? Tukaambia dada, sio mtumishi wa Mungu. Tunatoka kanisa la TAG, mji wa makimbilio, tumeleta habari njema. Nyie ndo waizi. Nyie ndo waizi. Nimekuja kuchunguza. Dada, uwe taratibu dada. Mwizi hawezi kuvaa koti namna hii. Koti la draft limeenda shule. Nikamwambia dada, hebu tuende taratibu. Mwizi hawezi kuvaa mkwaju kama huu. Mkwaju umebrashiwa, umegraduate namna hii. Hatuendi kushuhudia tukiwa ovyo ovyo. Ndio maana kwenye kushuhudia mnavaa vizuri. Sio unaenda kushuhudia umeacha maziwa wazi, utatuletea shida mtaani. Kama dada basi kuna mwizi anaibaga hivi. Nyinyi ndio wezi wenyewe. Dada, basi usingesikiliza hizi habari tulizokuletea. Nisubirini, tokeni hapo. Tukang'ang'ana bana. Nisubirini, tukajua hapa ameenda kuvaa vizuri, aje tusikilize. Hey, kaenda kubeba sufuria la ukoko. Tulimwagiwa hapo.
Watumishi wa Bwana tukajikunguta. Sasa ukiona hivi nimesema hapa mahali kung'uteni miguu. Lakini tu hatukuwa na ubaya, tulikuletea Yesu naye okoa. Tukaondoka, kwingine akatupokea kwa vizuri, wakaokoka watu wengine, tukamwacha. Miaka ikapita. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alikuokoa namba moja ili umtumikie. Yaani kusudi la Mungu la, of course, no, sio hiyo namba mbili, lakini andika tu namba moja ni ili umtumikie. Kama umeokoka huko kwenye kanisa hili and you don't serve God, unapoteza muda. Hapa hatuji kuonyesha sharubu. Hapa hatuji kuonyesha namna, hapa tunakuja kumwabudu Mungu. Lakini wito wetu namba moja ni kumtumikia Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Huo ndio wito wetu namba moja. Hatujakaa hapa tupoteze muda. Hatujakaa hapa ili tufanye mambo mengine. Ukiona kuna jambo lolote linafanyika, lengo ni moja, tumtumikie Yehova katika jina la Yesu. Tumtumikie Mungu. Na hakuna umri mwingine mwanangu wa faida kama huu. Ndio maana mimi nashangaaga sana, unakuta vijana mmejaa kanisani kuimba praise team hamtaki. Lakini nyinyi ni wa kwanza kwenye simu zenu na huko nyumbani kwenu mmeweka nyimbo za kina Diamond na kina Harmonize. Maana yake mna support ufalme wa shetani. Koma sava, koma sava, koma sava. Alafu what follows? Koma sava jambo la ajabu. Sio kama ruka cha kwenu. Njooni hapa jamani, amina. Vijana mnanielewa? Hakuna, kuna umri wewe utataka umtumikie Mungu hutaweza. Kuna umri. Yaani utatamani kucheza step, miguu itakuwa imefyatuka haiwezi. Mungu anataka hivyo kwenye umri wako, mtumikie Mungu kwa utakatifu na kwa uaminifu. Usije tunaona sisi washamba sana. Usije tunaona tumechelewa sana. Jipangeni hapa, nimeona kwa simu wakaka sio wa kutosha, wanaume ongezekeni. Msijifanye mko busy na michango yenyewe hamtoi. Kaeni hapa mtumikieni Mungu. Usikae kanisa hili mdada, kuna umri utafika wewe utatamani kuimba hutaweza. Unaimba kama chura, wewe njoo. Unaimba unakoroma, njoo. Na mwalimu ukiona mtu anaimba kama chura usimfukuze. Maana watu hawawezi kujua, hao ukiimba sema imba nini? Haleluya. Yaani naona naimba vizuri. Mwambie very good. Mwambie umejitahidi sana. Lakini utakuwa unakaa nyuma, utumie nini? Utumie mic. Lakini tuko naye. Mwambie sare utavaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mimi mwalimu mimi niligharimu mwalimu kunifundisha miezi 6 na konzi nilikula na nilikuwa sijui kama naimbaje vizuri. Sasa Mungu ati mtu aje tu unajua atajua kuimba siku hiyo, haiwezekani. Mtu ajui kucheza step vizuri, haina shida. Akae wapi? Nyuma. Wanajua kucheza vile, wa mbele wale, wale wanataka wale wachapu vizuri wale. Jamani, amina. Bwana Bwana. Kuna Mungu anambia fanya hivi, utafikia anapiga mtu, anataka kuzimia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watieni moyo. Sema amen.
Amen.
Jamani, sema amen.
Amen.
Jamani, sema amen. Lakini jambo la pili, nakimbia kwa haraka. Jambo la pili, wewe uliumbwa ili umwabudu Mungu. Yaani purpose ya Mungu ambayo of course ni namba 1, lakini andika tu namba 2. Lengo la Mungu ni ili umtumikie. Kwa mfano vijana ambao mmeahidi hela zenu hapa, hakuna hela yoyote ambayo inaenda kuliwa kitimoto. Hiyo pesa yenu, hiyo ya nguvu yenu inaenda kumtumikia nani?
Mungu.
Mmefanya jambo la maana sana na Mungu atawakumbuka. Narudia tena, na Mungu atafanya nini?
Atakumbuka.
Atakukumbuka, hawezi kuacha. Atakukumbuka. Kwa nini? Kwa sababu mlichokifanya ni kwa ajili ya ufalme, ku extend kingdom. Kwa ukiona namba 1, umwabudu Mungu hapa. Na naomba niwaambie sasa, tukija hapa naomba muwe na adabu. Tumekuja kuabudu. Na kuabudu lazima ujishughulishe. Hakuna kuabudu kuna kujaga automatic. Watu wa praise team wakiambia weka mguu namna hii, weka hivyo hivyo kama wao. Sasa nani anatusumbua jamani, utatuvunja miguu bure. Sasa mwanangu weka hivi, peleka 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 peleka. Nenda hivyo hivyo. Useme peleka. Ndio aina ya tunaamua. Wakisema nyosha mikono juu unanyosha. Tuiname unainama.
Wakisema weka mguu namna hii, anza kupeleka hivi na hivi, unapeleka hivyo. Usemi mzee, jaribu. Ukiona kama basi basi. Lakini kuna watu wanashangaa tunaimba, anajifanya yeye haelewi, yuko mbali. Wakati wewe hujaondoka, hujaokoka, ulikuwa unashindaga nani wewe? Unashinda wapi kule? Unaendaga wapi? Sio unaitaga wapi kule? Kule mjini. Unashinda disco. Wewe kama hujaokoka. Na disco kama sio kama kuna nyimbo za maana sana. Na siku hizi mnaenda nyimbo za maana tuku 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 tuku. Acheni uhuni. Sijasema msicheze hivi. Lakini zamani kule disco kuna nyimbo za ajabu ajabu. Sasa tumeokoka. Jamani, amina. Kule walikuwa wanatupigia, sasa inatakiwa tuimbe sisi wenyewe katika jina la Yesu. Kwa kama ni praise team tuimbe, kama kuna kwaya tuimbe, vyovyote itakavyokuwa. Umepewa nafasi, mtumikie Mungu kwa uaminifu katika jina la Yesu. Mnanielewa jamani? Kwa nini? Kwa sababu kuna muda utadaiwa. Hapo hujaja kwenye matembezi, hapo hujaja kushangaa, hapo umekuja kama ni saa kweli ya kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Haya, wenzako wamezama, usianze kushangaa shangaa, unaanza kuhesabu huku juu mikato, mikato ya mapambo. Iko 1, 2, 3, 4, 5. Hapana. Yaani mtu aabudu watu sasa, oh asante Bwana kwa wema wako ewe kaka. Kumwabudu nani jamani? Wamekwambia piga makofi, wewe ni bosi, weka ubosi wako kule. Weka heshima yako kule. Hapa bosi anayeabudiwa ni mmoja, Yesu Kristo. Sema amina. Jamani, sema amina. Wangapi wamenielewa? Lakini namba 3 na ya mwisho kwa hapo, lengo la Mungu kuokoa au kukuumba ni ili ujenge ufalme wa Mungu. Ni ili ujenge ufalme wa Mungu, building the kingdom of God. Namba 3, yaani ya nyongeza nikupe kwa leo, ni ili kumzalia Mungu na kumletea matunda. Lakini kwenye kujenga ufalme wa Mungu, naomba niwasaidie. Hakikisha kwenye maisha yako umeweka historia. Usife kihasara. Jamani, amen. Jamani, amen. Una nyumba 3 4, uza moja na hela yote ilete, tutafute kiwanja cha nini jamani?
Cha kanisa.
Mbona mnashtuka hapo? Hamjazoea? Kaangalia wenzenu Waislamu, msikiti unajengwa na mtu huyu. Kaangalia wenzenu Waislamu, msikiti unajengwa na mtu mmoja. Na abudu hapo. Nimeenda mahali sijui wapi, mwanaume mama mmoja tu, na wala hana hela kutisha, kapiga msikiti mmoja, umepigwa marumaru wote, amewachimbia nini hapo? Anasema nimejenga nyumba ya Allah. Njoo kwa Kristo sasa. Utaomba hapo. Kwa Kristo tunalia shida mpaka asubuhi. Wote kama hawana shida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kujenga ufalme wa Mungu ni pamoja na hiyo. Tena ukifanya hivyo unakuwa umejenga ufalme wa Mungu kweli. Leta hela yako moja, fumba macho. Leta milioni 100. Sio ya kula. Waambie mchungaji hii ni ya kiwanja. Na very serious. Waambie hii ni ya kiwanja. Sasa una nyumba 3 4, ukifa sasa utaachia wanao. Kwa Mungu umeweka faida gani? Yaani ukiongea hivi sasa wachungaji wa siku hizi wanapenda kuongea sadaka. Wote watuongee nini? Hawaongei kabisa kuhusu dhambi. Kwani wewe mpaka umri uliofika hujui dhambi ni dhambi? Mbona tunapenda kupeana shida jamani? Nimeona masa, oh, wahubiri wa siku hizi wanaongea tu hela, hawaongei dhambi. Sawa, tusisumbuane, maisha ya mafupi. Wewe ulipofika hapo, hujui hii ni dhambi. Wewe mke mume wa mtu unatafuta mchepuko, unamkodia mpaka nyumba. Hivi hujui ni dhambi hiyo? Mnataka mpaka mimi nije hapa, mpaka nianze kusumbuka. Haleluya, kuna watu hapa, Bwana ananiongoza, anasema mna michepuko, acha mara moja. Mnanitesa. Kwa nini usiache mwenyewe? Mbona mambo yanaeleweka? Kwani kuna mtu hapa hajui kunywa pombe haitakiwi? Hapa sio kwa mzee wa nani bana, naomba tusitaniane. Hapa sio kwa mzee wa nani hapa. Hapa hakuna kunywa pombe. Tukikukuta tunakutimua mwana wani. Huna adabu kabisa, kijana mzima unajua kwenye Biblia sio nani alisema? Kama sio nenda huko. Hapa hatunywi. Hata kuiangalia ni dhambi. Hapo wapumbavu wanaibuka, wao wanajua hata Nuhu alilewa. Unajua mambo aliyofanya Nuhu wewe?
Kwa sababu ya kulewa. Unacheza na pombe, unaijua pombe, unaisikia. Niliwahi panga nyumba ya profesa mmoja, profesa wa chuo kikuu engineering, ananywaga pombe za Kiswahili kule. Ana akili yule profesa Mchaga yule. Anakojoa mbele ya watoto. Tena watoto wake. Yeye ndio mnayotaka. Asubuhi mtakatifu anaenda kwenye dini yake. Ukimkuta na nyata anaenda ibadani, utampenda. Utampenda. Ngoja leo. Ngoja leo. Anakojoa mbele ya watoto. Oh, mnashangaa nini? Cha ajabu nini? Sasa profesa, unatudhalilisha, unaleta laana kwenye nyumba. Wewe mchungaji feki, achana na mimi wewe. Alafu akimwambia mchungaji feki, anakuja asubuhi analia, oh mchungaji, usije ukanilaani. Usije ukanilaani. Namwambia mzee, nitaka kukulani. Utakufa. Mchungaji, futa haya maneno haraka sana. Maana wanamwambia ulimwambia hivi mchungaji, nipanga nyumba yake. Na siku nahama, niamua tu kumshangaza tu. Nikamwambia mzee, nimeamua kuhama, nafanya mambo ya ajabu sana. Nikamtajia nahama kwa sababu nakojoaga mbele ya watoto. Zamani kwa lugha hiyo. Nahama unatukanaga matusi. Nahama unamtukanaga Mungu. Naondoka kwenye nyumba yako. Baki na shetani wako. Baba mchungaji, basi mchungaji, nimetoa ofa miaka miwili kaa. Sitaki mzee, mimi nina hela. Hata kama zipo, usipende kuonyesha una shida. Mmesikia nyinyi wasichana mnaochumbiwa? Unajua kuna vidada vingine vinatia, ndio maana mnaachwa. Umechumbiwa leo, unaanza kuuliza sabuni, unaanza kuuliza perfume, unaanza kuuliza ya matumizi. Wewe mchumba wako usimwombe hela. Baki kama ni maskini, baki hivyo hivyo. Sema amina.
Amen.
Baki unasema, oh, baby, kuna 5,000 ya karibu, mwambie iko ya mbali. Utaona kuelewa sana. Baby, umeme umezima, ni zamu yangu umeme baby, nirushie 20 ya fasta. Mwambie iko ya mbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa? Msipunge mikono kama mnakata roho, punga vizuri. Wewe sio unanipa tu. Unasema sorry baba mchungaji. Namna hiyo unajua hamjui kuheshimu makuhani bwana. Mnaheshimu maaposto tu nyewe vipi? Unasema sorry baba mchungaji. Kwani nimedondosha hata usemi sorry, unanipa tu kama ng'ombe wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maona? Hubiri kazi ndugu yangu. Hubiri kazi. Una watu wako hubiri kazi. Pigeni Yesu makofi mengi. Sasa naomba mnipe muda tu kidogo. Hapo vitu vya kuzungumza viko vingi. Mnipe muda kidogo nimalize eneo la mwisho. Amen. Sasa tukitaka tuelewane, kuna vitu niviache, lakini kwa haraka. Nizungumze vitu vya aina mbili. Nizungumze dakika chache tu. Jambo la kwanza, pana vitu vili kwenye eneo hilo la madhabahu, nimeamua kuruka. Kuna vitu vilimsukuma Mungu kumuondoa Ibrahimu Harani. Sawa, kule kwao. Akamwambia Ibrahimu, ondoka uende mpaka nchi nitakayokuongoza. Pana vitu. Kwa sababu ya muda, kabla sijasema kitu, kabla sijazungumza madai matano ya madhabahu, nimalizie hapo, nimalizie kitu alafu nimalizie cha mwisho. Lakini kwa haraka nili nisiviseme sana. Jambo la kwanza, kuna vitu ambavyo vilimsukuma Mungu kumuondoa Ibrahimu kwenye nchi yake. Jambo la kwanza, Mungu alitaka kutengeneza taifa la Israeli. Jambo la kwanza kwenye eneo B, hapo andika B, vitu vilivyomsukuma Mungu kumuondoa kwenye nchi yake. Jambo la kwanza, Mungu alitaka kutengeneza taifa nini jamani? La Israeli. Mungu alitaka kulitengeneza taifa la Israeli. Na niende kwa haraka hapo. Namba 3. Namba 2, alitaka kumtenganisha Ibrahimu na madhabahu za kwao. Alitaka kumtenganisha Ibrahimu na madhabahu za kwao. Kwa nini? Baba yake Tera hakuwa tu muabudu miungu mingine, ila alikuwa anatengeneza hiyo miungu. Na Ibrahimu anazaliwa hapo. Kwa hiyo Mungu akaona akimwacha huyu jamaa hapa, Mungu hataabudiwa tena. Kwa akasema Ibrahimu, toka wewe na jamaa zako, nenda mpaka nchi nitakayokuambia. La kwanza anataka kutengeneza taifa la Israeli. Mbili, anamtenganisha Ibrahimu na madhabahu za kwao. Na kwa sababu napita kwa haraka, ningelikuwa nafundisha tu moja kwa moja, kimbiani kimbiani, lazima uelewe kabisa. Tunaposema madhabahu, madhabahu ziko za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu hii tunayomwabudu na hii ndio tuko nayo, lakini ziko madhabahu zingine za nyumbani kwetu tulikotoka. Na hakuna kabila, hakuna familia ina nini, otherwise hawaja kuexpose kwenye hizo madhabahu. Wewe kaulize vizuri, waambie hilo kabila au hiyo familia yenu huwa mnafanyaga ibada wapi? Kwa mfano ukija kwangu Mbeya unaweza kugundua kwa haraka, lakini sisi tunaabudu wale watu waliokufa siku nyingi, babu zetu, na nimeshafanya hizo ibada. Mambo yakiharibika, tunakusanya familia, ni mbali, tunaenda huko porini, ndio makaburi ya babu zetu wale zamani. Iko miti mikubwa na inajulikana na kila watu wana mahali pao, na kuna wazee wa familia. Tukifika hapo, masharti inategemea wazee wataamua kama ni kondoo, ni mbuzi au ni jogoo, na jogoo sio moja, alafu inabebwa na pombe. Tunaenda kwenye hizo madhabahu. Kwa tukifika kule, ujue kuna jambo kwenye familia baya hailii vizuri, aidha kuna ugonjwa umeingia huko sawa sawa, kuna jambo aliko vizuri. Kwa tukienda kule sasa, hiyo watu wengi ukienda Uchagani mnayo, ukienda Wamasai wanayo, ukienda si watu wa Iringa wanayo, kila watu wanayo. Sasa zile madhabahu zile za nyumbani huwa zile kifamilia zina tatizo la kutukamata. Ndio maana familia nyingi hazitoboi, hazifiki mbali. Unanielewa? Hatui na hela. Kutokuwa na hela wakati mwingine sio issue. Ndio maana watu wengi wenye hela utajiri wao wameambatanisha na ndio maana utajiri wowote lazima uambatane na vitu viwili. Mmoja, kuna kitu kinaitwa booster. Booster ndio Mungu anasema Mungu ndiye akupae nguvu ya kupata nini? Sasa kama ni Mungu, maana yake wewe ndio booster yako. Na kama Mungu ndio booster yako, ili Mungu aachilie baraka kwako, lazima utembee kwenye miko ambayo Mungu anataka. Mmoja wapo ni pamoja na kumwabudu na kumtumikia. Lakini namba mbili ni kitu kinaitwa ufahamu au akili. Kama kuna kitu ambacho tunakikosa kingine ni kwenye eneo la booster. Mungu ana mpango sana wa kutubariki, lakini changamoto tulizo nazo, wapendwa wengi tukibarikiwaga tunaachaga kuja church. Kamuulize Bakhresa ni tajiri vile, haendagi msikitini. Na Ijumaa Bakhresa kila Ijumaa lazima gawe hela mnazi mmoja kule. Kama hujui. Yaani mimi nimefanya utafiti mpaka nyumbani kwa Bakhresa, sijajua kama amehama siku hizi. Bakhresa anaishi Masaki. Lami iko mpaka getini kwake. Mimi nimefika mpaka nyumbani kwa Bakhresa. Nafanya utafiti. Na pale nyumbani kwa Bakhresa pale nje kwenye geti wanajaa maskini wa kibongo wengi, wananitia hasira sana. Sio utani, very serious. Achana wanaogawa hapo, kuna wengine wanamsubiria pale geti, yaani wazee kabisa, wengine watu wazima, vijana wanakaa pale. Na hakuna sadaka inaenda hivi. Ile sadaka kikupa nyuma yake ina ritani. Inaweza kaondoka na nyota yako, inaweza kaondoka na kibali chako. Wewe unateseka, yeye anatoboa. Kwa hiyo sasa anapokaa kwenye gari ni siku ya Ijumaa tu anaweza akagawa kwa heshima akashuka. Lakini getini pale ashukaga, anatupa tu. Vizee vingi utaona aibu, vinagombaniana na vinajua muda wake wa kurudi. Akishaingia anajua hawezi kutoka tena, vinatawanyika. Mzee amechenchenya, mnatupia hela pana watupia. Sasa madhabahu mmoja ni booster. Booster maana yake ni source. Booster ni chanzo. Booster ndio uwezo na kuwezesha. Ndio maana akina Diamond sio matajiri hivi hivi. Nyuma yao wana booster fulani. Ndio maana Yanga ni mshindi, Sio kwamba Yanga ni mshindi hivi hivi, nyuma yake Yanga kuna booster. Ndio maana Simba sio kwamba ni mshindi hivi hivi, nyuma yake kuna booster. Na booster inahusika na mambo ya ibada, inahusika na mambo ya kafara. Sio chini mnamuona Aziz Ki anaweka namna hii, iko nguvu ambayo inamwezesha Aziz Ki, na iko nguvu. Ndio maana Simba siku moja alikuwa anacheza na timu moja kutoka South Africa hapo uwanja wa Taifa, walirusha hadharani ile. Pana jamaa pale alivaa kama kaniki fulani, saa 7 mchana haoni aibu, ameshika nazi zake anazipasua nje kuzunguka uwanja mzima, zingine anazipiga katikati ya uwanja. Wanapiga faini kwa ajili ya nini? Booster. Nyie mnaangalia tu mpira hao, jamani, sijui nani mchezaji sio wapi yule. Sema amina kubwa.
Amen.
Sijui Dube, sio Dube, nyuma booster. Kwa mfano sasa hivi nini kinafanya Simba na struggle? Sio kwa sababu Simba hana hela. Ni kweli. Lakini kinachofanya pamoja na hela, maana yake sadaka yangu ametoa ni kubwa. Kwa sababu madhabahu yenye nguvu ndio inafanya nini? Kuna kipindi Yanga ilikuwa sadaka yake ndogo, alikuwa hawezi kutawala. Ndio maana mpira wa bongo ndio hivyo kupokezana. Mpira wa bongo sio utaalamu tu. Kwa nafikiri Azam hawana utaalamu. Mimi sizungumza habari za mpira. Nazungumza booster. Azam hawana utaalamu. Kuna watu wana hela kama Azam. Ile tatizo la Azam sadaka, booster yao ndogo. Jamani amina. Sio hela, hela Azam wanazo, ila booster tatizo. Ndio wao wanaitwa wazee wa kamati. Wanaitwa wataalamu. Wanaitwa mafundi. Jamani sema amina. Jamani amina. Na wanaheshimika wale. Ndio maana kuna watu Yanga ukisema Yanga vibaya, basi ameniuzi. Kwa sababu tunampiga nini sijui, tunampiga nini sijui. Yeah? Kurujuani, Yesu na akili sana wewe. Kwa sababu anapigwa kurujuani, sio kurujuani, sio jiwe. Kurujuani ni ngoma inatoka kwenye booster. Sasa njoo walokole mwanangu, mkishika hela mnasahau booster. Njoo sasa wapendwa, ukishika hela, oh pastor, mpaka Kiingereza kinaanza. I'm so busy. Well, right now my pastor, I'm from China. I'm on the way to Kariakoo. Maybe after 2 months I will come to church. But no problem, I will send my tithe. Wewe mjinga, tuhitaji fungu lako la 10 sisi hapa. Nana shida na hela yako. Hivi ninyi mnavyo hivi hamna akili timamu. Hivi nafikiri hao hawana hela. Hivi unavyoona mhubiri mimi sina hela. Acheni bangi, acheni bangi nyinyi. Nyinyi kama mnahubiri wenu wa njaa, sio mimi. Jamani amina. Hivi kuna mhubiri wa njaa? Mimi hata sasa wanaelewa. Mimi sio mhubiri njaa. Yaani sihubiri ili nile. Mimi nakupa mapenzi ya nani? Na kufundisha ndio kupeleka kwenye ufalme. Mimi ningekuwa ni mtu wa kupiga dili ningekuuzia mafuta na ungenunua. Au niuze? Au niuze? Nyie vipi? Tena mtanunua kwa milioni. Tunatumika kwa Mungu, tumeamua. Yaani sio vitu tumekuja kuhubiri hapa, tumekuja kukuomba hela. Na usio kafikiri nimekuambia peleka mchele kwao, sio kwamba wali mchele, ukienda kwenda kukuta chakula kipo. Ila mimi mchungaji natafuta namna ya wewe kutoka na kubarikiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu hawa wasipokula ubaba wenu mwanangu, hamtoboi vile inavyotakiwa. Mimi nawaambieni, mtake msitake, hamtoboi. Kwa hiyo usije ukafikiria hapa naongea na wapigia debe. Na kupigia debe wewe. Ndio maana hamjaenda wananawili. Sema amina. Watu wangu nimewaambia, mchele mtaleta, msipotaka mtakuta mchele uko full home. Siku moja wakashangaa wamechelewa na bodaboda hawajaja kwa wakati. Kwa mtu mmoja sio mshirika wangu, kapiga shopping moja ya 700,000. Mchungaji sikukoje yuko nyumbani? Ngambia nyumbani kwangu kuko fiti tu. Gesi iko full. Mchele una search mpaka jikoni. Watu kutoa fungu la 10 hamtaki. Yaani mnabarikiwa lakini mnaleta ujambazi madhabahuni, kutoa zaka hamtaki. Hivi jamani, okay, tumwache referees, sio mchungaji. Njoo tukupe hapo, wewe ndio mchungaji, kamata mic. Unaendeshaje kanisa kama hili?
Haliendeshwi kwa kunena kwa lugha tu, linahitaji mpunga. Hello? Mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Na shida ya wapendwa, gusa maeneo yote, usiguse hela zao. Hiyo ndio changamoto kubwa. Ukigusa hela tunaanza kuachana. Na mimi sijaja kufundisha hela, mimi nimekuja kufundisha madhabahu. Lakini hakuna madhabahu isiyohitaji sadaka. Na kama unafikiri wewe jeuri, nenda Kariakoo. Kariakoo sio kila hela ni hela ya Mungu. Kariakoo kuna hela za mashetani nyingi tu. Kuna wakinga pale wana mabii. Hebu mnanielewa? Sikupi hadithi wewe, mimi nakwambia kweli. Nenda Kariakoo pale kama wewe viatu. Kuna wakinga wametoka Iringa pale, wanawakimbiza Wachaga. Maana Wachaga washazoea ubaini na kutoa kwenye ndizi kule. Pale kuna wakinga, ukiambia toa mke anakupa. Chinja mtoto anachinja. Na bizi na hiyo ndio kanuni ya madhabahu. Ala. Wewe unataka kutoboa Kariakoo, unatoa bukubuku hapa. Niinue, utainuliwa hapo, utabaki hivyo hivyo. Kaulize wenzako. Nenda wakinga wako pale. Anakuja mkinga ajue atakuoga. Utasikia kwani kwani utaonye matendo. Lakini kumejaa noti. Kinga mmoja pale duka linaungua Kariakoo. Ilikuwa mwaka gani sijui. Mama hangaiki, ni mama mmoja ametulia, hangaiki kuokoa. Akatoa oda moja, duka linatetemeka nje. Watu wamekusanyika pale sasa, natafuta mtu mmoja. Sasa pale ndani kuna mahali kuna kama kibox, niletee tu kile. Moto unawaka. Pana watu Kariakoo wamefyatuka akili. Wanataka hela. Kwa mama tuandikishane. Mimi naingia kwenye huo moto. Hey. Alafu unaona oyo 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 oyo. Akaambia mimi natoa milioni 50 ukiniletea kitu. Mwamba mmoja amefyatuka akili. Sijui alijifunga madude gani. Funga madude. Wakaandikishana pale. Mwamba akatupa kwenye moto. Yeye bale madude nguo ameanza kufunga lakini akaanza kuungua, hajaji kuungua. Akabeba ile box kwenye kona, anatembea kwenye moto. Akachomoka na ile dude kama box fulani hivi. Mama alipolipokea lile box, watu wanashangilia nje, akalikumbatia. Alafu mama akabusu kutoa hivi nyoka. Alafu mama akaenda kuweka nyoka kwenye prado yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona kama nyoka, lakini ni jini linavuta nini? Ndio maana ukienda Kariakoo kuna watu wanauza na hela zionekane. Na kuna watu Kariakoo wanatoboa. Wewe unaenda Kariakoo kuuza ibada hutaki. Unaenda kuuza Kariakoo fungu la 10 utoe. Utaboila macho sana mwanangu. Naongea madhabahu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi nataka kumaliza. Nibaki sadaka moja tu. Mimi nawaambia ni kweli, kijana anataka kutoboa mwanangu, jitahidi kutoa mwanangu hizo hizo ndogo ndogo ulizonazo. Toa kwa uaminifu. Mimi mabacho amenifurahisha hapo. Naona future yao inakuja vizuri. Kama bani bani hela, hata kama ametoa toa kidogo, sio mbaya. Kama afikisha 400,000 tu mabacha watatu 400,000 na karibia na kitu na 70 na 80, wako vizuri. Endeleeni kutoa hivyo, msijisikie mzigo. Ukija mchango wa pili toa, usiogope. Maana sisi maisha yetu tumeyatoa kwa Mungu na sadaka. Ukifa hutaki kufanya kitu kingine tena. Mtumikie Mungu toka kanisani kwako. Ipende kanisa lako, wapende watu wako, na Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Una ndoto za kwenda Dubai kufunga mzigo, iko siku itatimia. Haitakuwa ni ndoto. Usife ndoto haijatimia. Usife maono haijatimia. Lazima iwe halisi katika jina la Yesu. Wangapi ananipata? Wangapi ananipata? Namna hiyo. Mkipunga namna hiyo wanangu, sema namna hii. Sema alo mhubiri. Alo mhubiri. Nataka neno mie. Mgonge Yesu makofi mengi. Oh, mhubiri aliongea sana, nakaribia kumaliza. Na any international preacher you must finish in 7 times. Sio mhubiri unamaliza maliza tu. If you are an international preacher, kwa unakuandaa saikolojia mpaka sasa nimeshamaliza mara 3. Lazima umalize mara 7 international preacher. Sio sema tu neno la Bwana tusimame. Unamaliza mara 7. Unaweka watu kuwa aware. Sema amina. Kama ulikuwa unawaza kuondoka mboga zinaungua, basi unajipa tai. Kuna lao unakunywa maji afu unapigiwa keyboard. Ilikuwa bado tu saxophone hapo. Unashusha maji. Unaona maji yanashuka, yanatulia, yanagawanyika. Sema amina kubwa.
Mwambie mwenzako mhubiri amemaliza. Amebakisha sadaka moja. Mwambie amebakisha sadaka moja. Jamani, amina. Sisi tunakupa maandiko siku nyingine tukija kufanya fungu la kumi rasmi, lakini kuna sheria za fungu la kumi. Moja, sheria ya fungu la halicheleweshwi. Usidelay zaka, unakaa nayo. Fungu la kumi likipatikana Jumapili, njoo nalo. Hiyo ndio sheria au miko ya fungu la nini? Ziko sheria kama 18. Ukitaka unaweza kama 20. Ila mimi nikupe kama 3 4 tu. Namba 2, fungu la kumi halikopo. Haliazimwi. Hiyo ndio sheria ya fungu la kumi. Haliazimwi. Namba 3, fungu la kumi linatolewa pale unapolishwa neno. Usikaabudu kanisa hili ukaletea fungu la kumi Sinza, huo ni ujambazi. Nitakuwa mimi mchungaji navuna mahali nisipofanya nini? Nisipopanda. Mimi sikujui. Ukifiwa mimi sikujui. Tumeonana kwa sababu ya heshima mchungaji analipa. Asingekuwa pastor mimi nisingekujua. Unafurahi kwenda au umekasirika? Yaani kama nimefanya vibaya sio kosa langu. Amen? Kama umekwazika sio kosa langu. Kama umebarikiwa kwa sababu ya pastor wako. Ila kama kuna mara umekwazika ni matatizo tu ya mhubiri yake. Mimi sikujui, ukifiwa sikujui, ukiumwa sikujui. Usitoe fungu la kumi kwenye TV, usitoe fungu la kumi kwenye redio. Maana kuna wahubiri wauni sana. Ndiyo, kuna dada moja anaitwa Dada Mary. Unakaa Tambata, Tambata. Tambata, unasikiliza redio. Bwana anasema unaumwa tumbo na mara moja tuma sadaka. Sio sadaka, ni sadaka. Tuma sadaka. Sasa Tabata jamani, utakosa kina Mary wanaumwa tumbo. Jamani, Tabata yote utakosa kina Mary. Katika kina Mary 30 nitakosa Mary anaumwa nini? Ndio Tambata, Tambata kuna Bwana ananiambia dada Mary, unaitwa Mary, unaumwa tumbo, inakata hapa. Siwezi kukosa Mary, tumbo linaanzia hapa linapanda juu. Mwingine atahamia katikati. Sasa ushangaa wewe ndio Mary na yeye ndio naye fungu la kumi. Unasema madam na support injili hamna neno, ushindwe. Zaka inaletwa wapi? Unalishwa neno. Ukiniletea zaka Sinza, wewe ni jambazi, mimi mchungaji ni jambazi. Na useme amina. Jamani, useme amina. Mwiko wa mwisho unapokaribia kumaliza. Mwiko wa mwisho, sema mwiko wa mwisho. Fungu la kumi ukilila ukalichelewesha. Unapolileta, sina muda, ningekusomea Kumbukumbu la Torati. Ukilichelewesha unatakiwa uweke na 5%. Narudia. Yaani kwa mfano mshahara wako ni 500,000 ukaupiga wote. Sasa mwezi ujao unatakiwa ulete fungu la kumi la mwezi huu na la mwezi uliofika, na hili ulilochelewesha unaweka na asilimia ngapi? 5. This is biblical, usiniambie agano la kale. Usituletee bangi kanisani. Unaweka 5% kilila. Na ukiona hujaleta 5% umeamua kuwa jeuri kama Kaini. Yaani yeyote ambaye unakula fungu la kumi moja na spirit ya Kaini. Sema amina kubwa.
Amen.
Jamani, sema amina kubwa. Asiwepo kwenye kanisa hili mtu yeyote utoe fungu la kumi. Ukiondoa fungu la kumi umeua maendeleo. Na kanisa lenu ni kanisa ambalo linakuwa. Ni mimi tu hapa ambaye sitawaonea huruma. Ila pastor yenu ataenda na ninyi taratibu na kwa hekima. Mimi nawapa live. Usipotoa zaka mwanangu, unaua chachi. Hatuwezi kufanya maendeleo hapa. Hatuwezi. Kwa toa fungu la kumi ili hii ngoma iende iwe live. Toa zaka ili kanisa hili liwe na nguvu katika jina la Yesu. Toa zaka ili baraka ambayo tunaitegemea iwe halisi kwako katika jina la Yesu. Sema amina. Useme mimi maskini nakaa kwenye chumba kimoja, inatakiwa hata kama nakaa juu ya mti, zaka leta. Oh, mimi sina godoro na lalia mkeka, hapo ungekuwa unalala sakafuni, zaka leta. Na madeni, hakuna asiyekuwa na madeni, kila mtu ana madeni.
Barikiwe. Sasa ya mwisho kwa leo. Ya mwisho kwa lini? Sema kwa leo. Na hii tusipakane maneno. Ngoja nitoe kabisa mahubiri yangu hapo. Sema mchungaji amesema anasema mara saba, mbona haondoki? Naondoka. Naondoka. Ndio afadhali aende. Niende wapi? Nipo sana hapa. Nimepunguza tu doa tatu, sio sema oh nataka kutuisha notice yote yale. Sadaka nyingine, jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sadaka inaitwa sadaka ya shukrani. Sema shukrani.
Shukrani.
Jamani, hebu itamke vizuri basi.
Shukrani.
Sio shukrani, sema shukrani.
Shukrani.
Umesema mpaka nimejisikia rohoni. Sema shukrani. Hebu moja andiko la mwisho kabisa kwa leo. Yeremia 33:11. Kwa sadaka ya shukrani. Na hapa nakupeleka kama niko chuo kikuu sasa. Hujui kuandika haraka hapo ndio utaisoma namba. Tafadhali nianze kwa wakati. Naondoka. Tumefika jamani? Yeremia 33:11 tumefika. Soma hapo sasa. Mwamba piga hapo. Weka mani. Soma, wewe soma, mimi nimekuelewa. Mpe asome faster. Wewe usifungue utanichelewesha, fungua.
Mstari wa 11 nasema, shukuruni Bwana mwenye nguvu zote.
Mshukuruni nani?
Mstari wa 11 inaanzia sauti za shangwe na furaha.
Ndio nilikuwa naitaka hiyo mwanangu. Hebu anzie hapo bwana. Soma sasa kama ni mwinjilisti.
Sauti za shangwe na furaha, sauti za bibi na bwana harusi, na sauti za wale waletao sadaka za shukurani katika nyumba ya Bwana,
Ndiyo. Sawa. Pametulia hapo mwana wani. Ningekuwa Marekani sana nimepiga Pentagon. Rudia hapo.
waletao sadaka za shukurani katika nyumba ya Bwana, waletao sadaka.
Rudia baba. Rudia hapo. Sauti za shangwe zitafanyeje? Hiyo Biblia yako najua ni Biblia ya kisasa hiyo.
Sauti za shangwe na furaha.
Mchungaji nisomee. Somea.
Itasikilizana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe.
Hii Bible naipenda mwanangu, iko vizuri sana. Sio kama ile ya Kiswahili cha zamani, hii ni cha sasa hivi. Ile cha Kiunguja ambao wenyewe yaani watu wa ajabu sana. Yaani kule Unguja ukienda, jamaa jina la Bwana ibarikiwe. Jaji anamuita kazi. Kumbe ni hakimu. Huku jamaa ukienda huku watakwambia nani? Watakwambia kazi. Huku watakwambia nani? Jaji au nani? Hakimu. Kwa hiyo ya kisasa ya zamani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukija hapa watachukua Kiswahili cha jumla, sio lakini watakwambia kanisa sinaitwa nini? Wanaita nini? Sinagogi. Lakini hapo utaambiwa nyumba ya sheria. Nyumba ya kufundisha nini? Sheria. Sasa hii ni tafsiri ya Bible. Mwenyewe mnasomaga haraka haraka. Ndio tatizo lenu. Mnajua sana kusikiza hadithi za kwenye YouTube lakini hamtafakari neno. Tuendelee baba. Zitasikilikana nini?
Itasikilizana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi,
Moja. Ndiyo. Sauti ya bwana harusi Ndiyo. Mshukuruni Bwana wa majeshi.
maana Bwana ni mwema,
Ndiyo, Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele.
rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani mwa Bwana.
Sio maneno matupu, unaleta sadaka. Sio unaleta sound hapa. Oh Bwana, unajua sina cha kukutolea mimi moyo wangu. Biblia haijasema hivyo. Maana unajua tunawashika wauni sana. Jamani baba mchungaji, samahani baba mchungaji. Wewe unasemaje? Na sadaka na ushuhuda lakini sina sadaka. Mama usipoteze muda, hatuna muda huo. Hana sadaka, umwambiaje Jumatano peke yake amshukuru Mungu. Kabla sisi hatujaja. Jamaa, ukija hapa nikikupa mic, lazima ubebe nini?
Sadaka.
Unaona, eti sadaka, sio sadaka, sema sadaka. Hii ndo namaliza. Ndio namaliza, naondoka hivi. Mmenielewa? Siku moja mshirika wangu mmoja kaja mbele.
Yule mama akaja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amshukuru Mungu kwa kweli, akataja vitu vingi kwamba Mungu amemsaidia. Lakini jamani, nimeona cha kumtolea, nimpe moyo wangu. Nikamwambia mama tulia, umeleta moyo? Baba nimeleta moyo. Nikamwambia tulia mama. Nikamwambia shemasi, niletee kisu faster, tutoe moyo tumpe Bwana Yesu. Nikamwambia tulia mama, sio umesema umeleta moyo? Tunataka tutoe tumpe nani? Tumpe Bwana Yesu. Sijaelewa, ngapi utaelewa? Leta kisu mama. Unalema nini? Leta kisu. Yule shemasi nimpenda, kaniletea kisu kirefu namna hii toka jikoni. Nikamwambia praise the Lord. Nikamwambia kisu nakupenda. Nikamwambia makazi nitoe moyo. Na nikamwambia kisayansi moyo unakaaga kushoto. Nataka nitoe moyo nimpe Bwana. Ah, baba mchungaji, wewe umesema umeleta moyo. Oh, sio hivyo baba mchungaji, ni shukrani yangu ya moyo. Shukrani, hamna shukrani ya moyo hapa. Biblia inasema itasikika sauti zao, sauti za shangwe, sauti za nderemo za watu wanaomshukuru nani? Wanamshukuru Bwana. Waletao ni sadaka za nini? Za shukrani. Sasa hii somo la shukrani jamani pana. Na kosa la watu wengi. Ndio maana hatufanikiwi. Huwa hatukumbukagi Mungu alipotutoa. Wengi hapa mlikuja, mlikuwa choka mbaya. Wengi mlikuwa mmetoka, mlikuwa hamueleweki. Mungu amewasaidia, amewaleta. Kuna watu mlikuwa hamna magari, mlikuwa mnapanda bajaji na vibaskeli. Leo una drive, unajiona kawaida yako. Ukinunua gari, jamani, jina la Bwana libarikiwe. Shida naenda kwa haraka. Lakini unaposhukuru Mungu, maana yako unatambua kile Mungu alichokifanya. Unaheshimu kwamba Mungu asante kile ulichonitendea. Ndio maana yake. Na haijalishi Mungu akikupa afya uzima, ni wewe kuwa na mshirika, yeye kila mwezi huleta sadaka ya shukrani kwa ajili ya afya njema. Na ukitaka kuelewa, nenda Muhimbili ndio utajua. Ndio utaelewa. Kwa Mungu na Mungu anapenda kushukuriwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda kushukuriwa. Sasa ni neno namaliza. Lakini kuna vitu ngawa viwili vitatu. Namba moja, kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu moja, Mungu anapenda kushukuriwa. Luka 17, 15, 19 hatusomi hapa. Siku moja Yesu aliponya wenye ukoma 10. Alipoponya watu wenye ukoma 10, walirudi wangapi? Aliporudi mmoja, kuna swali Yesu aliuliza na alionyesha kwamba hajabarikiwa na kitendo anachokifanya. Yule mtu aliporudi anamshukuru Bwana Yesu, akaambia wewe, wenzako wale kenda wako wapi? Akaambia sijui. Unajua mtu yule hoja waliponywa wote, lakini uponyaji ni kama kukamilika. Yesu akaongezea neno la pili, akaambia wewe, imani yako imefanyeje? Maana alipewa uponyaji wa moja kwa baada ya kushukuru. Sasa tuna mambo ya ajabu sana sisi warokole. Mtu ananunua kiwanja, amejikausha. Ananunua gari, tunashangaa tu amepaki hapo. Hatujui kakopa, hatujui kaazima. Ila tunashangaa tu anaendesha. Linagonga mara ya kwanza, anaendelea kulitengeneza. Anadumbukia nalo mtoni, anaendelea kutengeneza. Gari ambalo hujashukuru Mungu, utadumbukia nalo mtoni. Au utashangaa umefinywa na fuso namna hivi nyuma hapo. Jenga tabia ya kumshukuru nani? Kama kwani unapungukiwa nini? Ukaandaa sadaka yako ya shukurani, ukaja jamani namshukuru Mungu. Na watakaochukia shauri yao. Jamaa, tulikuwa na kausafiri kamoja, Bwana amekutuongeza kingine. Ni vidogo vidogo, lakini namshukuru Bwana. Nimeleta sadaka. Ila muwe na adabu, sadaka zenu ziwe zinaendana na baraka ambazo Mungu amewabariki. Namba 2. Ndio naondoka. Shukrani inafungua milango mingine ya baraka. Zaburi 92:1, hatusomi kwa sababu ya muda. Shukrani inafungua milango mingine ya nini jamani?
Baraka.
Ya baraka. Ukimshukuru Mungu hapa nasikia kuachia vingine. Huwezi kupata vitu vingine maana kama ushukuru. Na shangazi yangu mmoja kule Mbeya, yupo mpaka ni mtu mzima sana. Nikimpaga hela anaanza kunitajia kuna majina fulani kama ya kukuinua hivi. Anataja yale majina ya zamani, anamtwisha mimi. Akitaja yale, alafu shangazi, utashangaa, oh, ananiambia uishi shangazi yangu, atapiga magoti, analala mpaka kwenye vumbi.
Sasa vile vitendo wanaofanya huwa vinagusa moyo. Ah, shangazi, nimekupa tu ka 50 unashukuru hivi. Washangae kwa baki kingine ka 30. Oh, anaanza kulia. Ubali ukiongeza 30 analia. Akio ukigusa ukiongeza ka 20 anabunguruka zaidi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini nini kinanifanya niongeze hela? Sio kwa sababu na ndivyo alivyo. Ni unamuona na moyo wa nini jamani? Wa shukrani. Sio nimemnunulia nyama kilo 5 na shangazi yangu nikampelekea. Sasa mimi mwaka huu sijala nyama shangazi. Nimefuga kuku anauzaga tu. Sijala. Anatoa mpaka machozi, nimpelekea nyama kilo 5. Analia. Alafu nikitoa na hela kabisa. Yaani yule hela ni shukrani yake na kumaliza. Sio unaona kama kawaida. Kwa hiyo namba 2 naondoka hapo. Shukrani nafungua milango mingine ya baraka. Namba 3, naomba vitu vichache tu. Shukrani inaita muujiza ujao. Shukrani inaita muujiza nini? Inaita muujiza ujao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii somo ni refu kidogo. Lakini naomba nimalize hivi. Naomba nimalize hivi. Jenga desturi ya kumshukuru nani? Jenga desturi. Itakuletea afya sana. Jenga. Hata ukipata mchumba wa kanisani hapa, ile sikupige chini fast. Unakuja kumshukuru Mungu hapa, sema amina. Unakuja hapa sema Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimekuwa nikimuomba Bwana, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kaka Mathayo. Jamani, amina. Kaka Mathayo, Mungu ambariki sana. Hata kama utasema Mathayo amefanya nini, alafu anaiachilia sadaka kwenye nini? Kwenye kikapu. Mchungaji akiombea, hata Mathayo akijisikia kukata kamba, akikumbuka shukurani tu, inabidi aendeleze tu uhusiano. Labda mpate tu mtu fiatu ambaye ni mtu wa jehanamu, huyu ndiye atakuacha. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni busara. Umenunua kiwanja kako ndugu yangu. Mimi nimekutana watu ambao amenunua kiwanja alafu amempiga juju kasahau kiwanja alikonunua. Dar es Salaam hii. Mimi nimekutana na mtu amejenga nyumba Sinza, amesahau iko wapi. Wewe unaona kama cha ajabu sana, lakini nimekutana nao. Nyumba yake kapigwa juju na mtu wa nani wale wa nani wa wapi huko? Wa Mtwara wanaitwa nini wale? Makonde kampiga mpaka amesahau nyumba. Amekuja kwenye maombi kanisa, baba niombee nikumbuke nyumba yangu. Hapo unatamasha, unanunua kiwanja, unaongeza cha kwanza, cha pili unachukua kawaida. Sio kawaida. Sio kawaida. Ukitaka kujua kawaida, nenda pale. Ukitaka kuelewa tia adabu wewe. Kwamba sio wewe ulikuja hapa mjini ndugu yangu, umepanda fuso unatoka kwenu mkoani. Tulikuona. Ulikuja hapa wewe umepanda fuso kule nyuma. Mahindi yamekaa na umekaa juu. Cabbage zimekaa na umekaa juu. Usio pia tukuona, tulikuona. Umekuja hapa mjini, hata begi la nguo ulikuwa huna. Una kiwanja, una nyumba, hapo unakuwa huna adabu. Mshukuru Jehova. Sema amina.
Amen.
Wangapi wananielewa eti? Wewe ulikuwa unakuja mjini na nini wewe? Unafikiri tukujua kwa sababu leo unavaa shati moja hivi unafikiri unajiona wa maana, huna lolote wana wewe. Ni neema ya Mungu na kushika. Ni njofesi tu na kuhifadhi na neema ya Bwana. Unatembea unajiona wa maana, unasahau na ibada. Wewe mshukuru Mungu. Sema amina. Bado una hatua za kwenda. Na nikereka nyewe mama, yani ukuta mama kabisa amepata mimba, amejikausha, amejifungua, alafu anakuja hapa analeta vituko. Yuko na mume wake, kapiga bonge la kitenge, lemba juu la maana na mume wake. Tashukurani. Na baba anifanye hivyo, mama aanze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mungu na mume wangu na mchungaji na kanisa. Maana mimba yenyewe kuingia ilikuwa mshike mshike.
Mara imeingia, mara imetoka. Tunairudisha kwa maombi narudi. Mara kae bed rest miezi 6. Kujifungua mwenyewe mtoto anagoma kutoka. Mara operation, mara nini. Sasa Mungu kawasaidia. Nguo aliyovaa peke yake aliyoshona 400,000. Amevaa na heels 150,000. Kainuka mama yuko namna hiyo, utafikiri ngongoti. Yuko tu namna hiyo. Kapiga lemba shilingi 70,000. Tukimkadiria mama fasta na 500,000. Mtoto kapiga kama 200,000. Ukiangalia tu baby shower mtoto yule limetulia. Mtoto amekaa kwenye baby shower kama kwenye kochi. Baba naye amekaa hapa haelewelewi. Unaenda sasa kwenye sadaka, Mungu atuingilie kati. Unakuta 27,000. Baba mchungaji anafungua bahasha 27 au 36,500. Unamkadiria yule maza ametulia kama nusu saa hapa madhabahuni. Unamwangalia. Ndio maana vitoto vinaanza kuumwa kila siku. Baba nimemaliza bwana, sikuona haja ya kubadilisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sawa, naomba nitumie lugha sio nzuri, mtanisamehe. Watu wazima mnisamehe, vijana wanaelewa. Mnisamehe, natumia kwa saizi, nitaifuta baadaye. Wewe unayefanya hivyo, tunasema umeijambia madhabahu. Yaani madhabahu anambia, "Wewe madhabahu." Ndicho ulichokifanya. Je, Mungu atabarikiwa? Mnaelewa? Ndio unachokifanya. Naomba nifutie hilo neno maana kuna watu wazima hapa. Naomba nifutie hilo neno. Umeharibu hali ya hewa kwenye nini? Kwenye madhabahu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amekutendea mema ukifanya unamrudishia mabaya. Jirekebishe. Unakuta vijana tumewaoza vizuri, hata ubaba walikuwa hawana. Tumepika hapa, tumekula. Kwa neema ya Bwana watu wamechanga. Tumewapa hela, siwezi waliwapa 500,000. CMF sijui 200,000. Tukijumlisha unakuta kwenye harusi yao na milioni 3. Wanatoka honeymoon. Wanakuja hapa. Kidada kiko tu na kirisi chake. Na shukrani. Wako na kijana wake wamevaa sasa tunawaangalia. Wanashuka hapa wanakuja. Na vijana mlivyo na mahaba mazito mkitoka kuoa, mnabeba vimkoba vya kina mama. Samahani. Nabeba mkoba wa mama kidogo. Sema wewe una vijana mtaratibu. Maana kuna wanaume wana wivu, unaweza kupiga ngumi kwenye ibada. Sema wewe umegusa mkoba wa mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa anakuja da mwanaume ya vijana wahuni wana mahaba mazito siku za mwanzoni. Anabeba mkoba wa mama. Ila Mungu vijana Mungu anaona. Amekamata mkono. Sasa sisi wako naambia mwanangu uendelee mpaka mwisho, usiachie katikati. Jamani, Bwana asifiwe. Naambia mwanangu uendelee. Maana watu wahuni wasingefika miezi 6 washakuona baba akatangulia, mama yuko nyuma. Mwaka mmoja baba anatangulia, mama anakuja baadaye. Miaka 5 basi. Hoi bin taba. Lakini walikuwa hapa walikuwa wanabebeana vimikoba. Wanakuja hapa. So, oh, haleluya. Nataka malkia aanze. Mama maneno. Vijana wauni sana hao. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Oh, tunashukuru sana kanisa lote. Oh, karibuni sana. Sasa hivi tunaishi hapo Ubungo Riverside. Karibuni nyumbani. Nimwachie mpenzi wangu aseme na yeye. Oh, haleluya. Oh, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ili jambo halikuwa rahisi hata kidogo. Ni mkono Bwana maneno. Ni mkono wa Bwana umetubeba. Kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Sasa njoo kwenye bahasha utajua ni Israeli au ni Alibaba tunaelewa. Njoo kwenye bahasha. Unatungulia bahasha. 22,750. Sasa bibi wanajielewa hawa. Toa sadaka inayoendana nini jamani? Na vile ulivyobarikiwa. Acheni uhuni. Wangapi wananielewa? Wewe unajenga nyumba kweli, unamuita baba mchungaji, uruhusiwi na uruhusiwi kwanza kujenga nyumba Unaanza kukaa hata kama ni mkopo hela sio na deni unadaiwa. Of course ukitoka kujenga madeni yanakuwa mengi. Kopa na baba mchungaji. Unamwita baba mchungaji wa watu na mkokoto anakuja hapo, amekusanya na wazee, unawapikia ubwabwa mwingi, maharage kibao, nyama nyingi, matikiti ya kutosha. Wewe umemwita mchungaji na matikiti. Ukimwita baba mchungaji pale hakikisha sadaka yake. Mnanielewa jamani? Huna hela kabisa. Maana ile kujiandaa kama umejenga nyumba milioni 200, andaa hata milioni 10, milioni 5, sadaka shukrani. Mmenielewa? Hata nyumba milioni 100 jamani? Unaweka 200,000, wewe si muuni wewe. Weka sadaka ambayo inaendana na nyumba, Mungu alikubariki. Umenunua gari lako liplano milioni 50, milioni 70. Unatuwekea si shilingi 70,000. Wewe si jambazi wewe. Weka pale milioni kadhaa. Angalau hata 10% ya hiyo hela. Inampa Mungu utukufu. Unanunua gari milioni 40, milioni 20. Unakuja maneno mengi, unaweka 50,000 kwenye bahasha. Weka sadaka ambayo inaendana na nini jamani? Mshirika wangu mmoja kalilisha matikiti. Lisha ubwabwa, ngambia mama nimekula matikiti, nimekula ubwabwa, bado bahasha. Kwani kuna bahasha? Ngambia sasa unaniita kwa nini hapa? Si ni mafuta ya kanisani. Mimi huko nikija ni bahasha. Alafu nikiongea hivyo, eti mchungaji anapenda nini?
Hela.
Ila wewe unapenda mawe. Ni washirika tusichoshane bwana. Jamani Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake.
Asante.
Jamani Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Sasa naomba simama, siwezi kukuacha hivi hivi. Siwezi kukuacha hivi hivi. Siwezi kukuacha. Naomba wewe uliyebaki kabla sijakuombea. Naomba nikuombee kwanza. Alafu ndio nikuache. Utanihurumia tu mchungaji. Hatuna namna. Fumba macho yako.